Idi Mubarak mtazamaji wa runinga ya TFF. Karibu katika siku ya leo upate elimu katika maeneo mbalimbali runingani. Nami ni Clifford Mario Ndimbo. Na moja kwa moja tuanzie kwenye timu ya taifa ya wasichana chini ya miaka 17 Serengeti Girls ambao wamefanikiwa kuikata tiketi ya kucheza hatua ya mwisho ya kufuzu kombe la dunia kwa wasichana ambako sasa itacheza dhidi ya Cameroon katika mchezo wa mwisho ambako ikipata matokeo mazuri ya jumla itaweza kufanikiwa kusonga kwenye hatua hiyo ya kucheza fainali za kombe la dunia baada ya kuiondoa kwa matokeo ya jumla timu ya Burundi. Kumbuka mchezo wa kwanza Serengeti Girls walipata ushindi wa magoli 4-0 na katika mchezo wa pili Burundi wakapata ushindi wa magoli 2-1 na hivyo Serengeti Girls kuweza kusonga kwa jumla ya magoli 5-2. Kila la heri Serengeti Girls katika mchezo huo wa mwisho dhidi ya Cameroon. Tukiondoka kwenye hilo la timu ya taifa ya wasichana chini ya miaka 17, tuelekee sasa katika mahojiano maalum katika siku ya leo. Na leo tunaendelea kupata elimu katika eneo la waamuzi. Leslie Liunda ni mkufunzi wa waamuzi ambaye kwa namna moja ama nyingine anaendelea kutupa elimu katika eneo hilo la waamuzi. Na kikubwa leo tunaitazama sheria namba 11, sheria ya kuotea, ambayo ama kwa hakika ni eneo ambalo limekuwa lina maswali mengi, ama kwa namna moja ama nyingine kila mtu amekuwa akija na tafsiri yake katika eneo hilo. Leslie Liunda, karibu na leo tunajikita katika eneo hilo la sheria namba 11, lakini pia tukiangalia namna gani pia VAR ama VAR jinsi ambavyo inafanya kazi katika eneo hilo pamoja na mambo mengine.
Asante sana. Sheria ya kuotea ni sheria namba 11 miongoni mwa zile sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu. Tukisema kwa tafsiri kwanza ili msikilizaji na mtazamaji aweze kuelewa na yule mdau wa mchezo wa mpira wa miguu, tunapotafsiri kuotea kwa mchezaji, mchezaji anahesabika kuwa ameotea endapo atakuwa kwanza yupo katika nusu ya pili ya kiwanja cha timu pinzani, yaani kwamba yeye ni timu A, pale atakapokuwa amevuka mstari wa katikati na kuwa kwenye kiwanja cha timu B, pale ndipo atakuwa anahesabika kwamba yupo katika nafasi ya kuotea. Lakini nini tunakihesabu kwamba kinamfanya kuwa kuotea? Endapo miguu yake, mwili wake, kichwa chake kitakuwa katika sehemu hiyo. Hiyo ndio tunazungumzia kwamba mchezaji atakuwa katika sehemu ya kuotea. Lakini kwa kuwepo kwake tu kwenye nafasi ya kuotea hakumfanyi yeye kuhesabika kwamba aadhibiwe, kwa sababu si kosa, bali kosa litakuja endapo akiwa katika nafasi hiyo ya kuotea, basi mpira kwa mara ya mwisho endapo ulikuwa umeguswa au kuchezwa na ndugu yake ukamfikia yeye, basi pale ndipo atakapokuwa anaadhibiwa kwa kuwepo katika nafasi ya kuotea. Lakini kuadhibiwa kwake tu kutakuja si tu kwa sababu mpira ulichezwa kwa mara ya mwisho na ndugu yake kabla ya kumfikia. Hapana, endapo atafanya moja kati ya mambo matatu: endapo ataingilia mchezo, endapo atamwingilia mpinzani, endapo kwa kuwepo kwake katika nafasi ya kuotea atakuwa anapata faida. Kwa hiyo endapo vigezo hivyo vitatu vitakuwa vimefanyika, basi ndipo atakapokuwa ameadhibiwa. Kwa nini tulipozungumza pale mwanzo nimezungumza miguu, mwili pamoja na kichwa, sikuitaja mikono. Mikono kwa mchezaji wa ndani haihesabiki kwa kuwepo katika ile misingi ya kuotea, bali mkono unaanzia kuadhibiwa, unaanzia chini ya bega, lakini kutoka pale kwenye maungio ya bega kuja juu haihesabiki kwamba mchezaji huyu atakuwa ameotea. Lakini tunapokuwa kiwanjani kutazama mpira, ndio maana kazi hii ni maalumu mahususi kabisa amepewa Mwamuzi msaidizi ndio mwenye majukumu ya kusema kwamba mchezaji huyu ameotea au hajaotea, akitumia vile vigezo ambavyo nimevisema hapo mwanzoni.
Moja tena.
Refarii mahali anapokuwepo ni kwa tukio moja tu ndipo anaweza kusema endapo huyu mchezaji ambaye yuko katika nafasi ya kuotea anamzuia mchezaji kuona ujio wa mpira, iwe mlinda mlango, iwe mlinzi. Endapo mchezaji amekwenda kusimama mbele ya mlinda mlango au amesimama mbele ya mlinzi, ndipo yeye anaweza kumwambia assistant referee kwamba huyu alipokaa yule mchezaji ambaye yuko nyuma yake anamzuia. Kwa hiyo endapo atapatikana na kosa, basi unaweza kumwadhibu. Wanawasiliana vipi? Sasa hivi kuna vyombo vya kuwasiliana mle ndani wanavaa, kuna ishara kama hivyo vyombo havipo wanaweza kupeana. Kwa hiyo anayeweza kufanya maamuzi hayo na kusema ni mwamuzi msaidizi. Na mwamuzi msaidizi tu sio anasema akiwa mahali popote, endapo atakuwa katika sehemu sahihi, na sehemu sahihi ni akiwa pembeni ya uwanja kwenye touchline, akiwa sambamba na mlinzi wa pili wa mwisho au na mpira au walinzi wa pili wa mwisho wale wawili, akiwa nao sambamba nao.
Hapo kwenye mlinzi wa pili wa mwisho, tafadhali.
Kwenye tafsiri pale tunazungumza kwamba mchezaji atakuwa hayupo katika nafasi ya kuotea endapo atakuwa sambamba na mlinzi wa pili wa mwisho. Mlinzi wa pili wa mwisho haijalishi kama ni mlinda mlango au ni mchezaji wa ndani, kwa maana walinzi timu B inapokuwa inacheza na timu A, walinzi wa timu A, mlinzi wa kwanza ni mlinda mlango, mlinzi wa pili ni mchezaji yeyote aliyeko kiwanjani anayefuatia.
Yoyote yale.
Na endapo watabadilishana kwamba huyu mlinzi ambaye anacheza namba 5 amekwenda kukaa golini na mlinda mlango kasogea yuko mbele ya huyo mlinzi, basi mlinzi wa kwanza atakuwa huyo namba 5 na mlinzi wa pili atakuwa ni yule mlinda mlango.
Goalkeeper.
Endapo mchezaji huyu ambaye tunaangalia kwamba yupo katika nafasi ya kuotea au hayupo, atakuwa sambamba na mlinzi wa pili, atakuwa hayupo katika nafasi ya kuotea. Lakini pia endapo tukimtoa huyo mlinzi akiwa sambamba pia na mpira, kwamba kuna mlinzi wa kwanza ambaye ni mlinda mlango au mchezaji wa ndani namba 5, namba 6, namba 7 ndio mlinzi wa kwanza, mbele yake kuna mpira, basi huyu mshambuliaji akiwa sambamba na ule mpira na mwenyewe atakuwa hayupo katika nafasi ya kuotea. Lakini pia endapo huyu mshambuliaji atakuwa katikati ya walinzi wawili wa mwisho, walinzi wawili wa mwisho ina maana yule namba 1, namba 2, na yeye akawa sambamba nao wale watu wawili, vile vile atakuwa hahesabiki kuwa katika nafasi ya kuotea.
Gotea.
Pamoja endapo itatokezea mlinzi wa kwanza pamoja na mpira na mshambuliaji wote wakawa katika mstari uliokuwa sambamba, itakuwa huyu mchezaji hahesabiki kuwepo katika nafasi ya kuotea. Na huyu mchezaji atakayekuwa anapatikana na kosa la kuotea, basi timu ile B itapiga pigo dogo, indirect free kick, kuelekea kwa timu A, kwa sababu huyu amepatikana na kosa la kuotea.
Gotea.
Lakini imekwenda mbali zaidi katika tafsiri kwamba huyu mchezaji ambaye yuko katika nafasi ya kuotea, endapo atapokea mpira ambao ulikuwa unaokolewa, maana yake kwamba mpira ulikuwa unaingia golini, yani uko kwenye mdomo wa goli unaelekea pale, golikipa au mlinzi aliyekuwa mwishoni anajaribu kuuokoa ule mpira ili usiingie golini, ukamfikia huyu mchezaji ambaye yuko katika nafasi ya kuotea, akiucheza ataadhibiwa.
Nani anaadhibiwa?
Anaadhibiwa huyu mshambuliaji kwa kosa la kuotea, kwa sababu amepata mpira ambao umetokana na kosa la mchezo wa kuokolewa. Alikuwa anasevu yule mlinzi wa mwisho, aidha awe mlinda mlango au mchezaji wa ndani. Lakini pia endapo huyu mchezaji aliye katika nafasi ya kuotea amepokea mpira, tumeona kule nyuma wakati tunatazama tafsiri ya kuotea kwamba mpira huu uwe kwa mara ya mwisho uwe ulichezwa na ndugu yake au kuguswa na ndugu yake. Lakini inawezekana vile vile mchezaji akawa amepokea mpira ambao umechezwa kwa makusudi, Kuchezwa kwa makusudi ni dhamira ya mchezaji kuonekana kwamba alikuwa na dhamira ya kuucheza mpira, lakini amekosa kuucheza mpira, ameucheza vibaya, mpira ule umemwendea mchezaji ambaye yuko katika nafasi ya kuotea. Hakutakuwa na kosa la kuadhibiwa kwa sababu mpira umetoka kwa mpinzani ambaye ameucheza kwa makusudi. Lakini endapo mpira huo utakuwa umekwenda umemgonga yule mlinzi, umemgonga na baada ya kumgonga ukamrudia huyu mchezaji ambaye yuko katika nafasi ya kuotea, basi huyu mchezaji aliye katika nafasi ya kuotea ataadhibiwa. Hii ikiwa ni pamoja na mpira ambao umekwenda kugonga kwenye mtambaa panya, umegonga kwenye milingoti, umegonga kwenye vibendera, umemgonga mwamuzi, ukamrudia huyu mchezaji ambaye yuko katika nafasi ya kuotea, basi pia ataadhibiwa kwa kuwepo katika nafasi ya kuotea.
Ni namna gani ambako mpira unakuwa umepigwa na timu A kwenda kwa timu B, goalkeeper akaucheza, umerudi, mchezaji wa timu A akakutana nao akiwa kwenye nafasi ile ya kuotea, lakini umerudishwa baada ya kipa kuucheza naye akaweka wavuni.
Nimesema katika maelezo yangu kwamba kwanza tuchukulie ni mahali gani ambapo sheria imesema kwamba mchezaji atakuwa anazuia, anaokoa mita 1 pembeni ya milingoti ya goli, mita 1 kwenda juu katika ndani ya eneo hilo. Mlinda mlango atakapokuwa ameucheza akiwa na dhamira ya kuokoa, lakini ukamwendea mchezaji aliyekuwa katika nafasi ya kuotea, yule mchezaji ataadhibiwa kwa kuwepo kwake katika nafasi ya kuotea. Lakini kama huyu mlinda mlango atakuwa hayupo kwenye mdomo wa goli, hayupo kwenye upana huo unaoueleza, upana wa mita 1 kushoto kwake, mita 1 kulia kwake, kutoka kwenye milingoti ya goli na juu mita 1, akiwa nje ya uzio huo akaucheza mpira, basi haokoi, kwa sababu mpira huo hauwezi kuwa unaingia golini. Akiucheza ukamwendea huyu mchezaji ambaye katika nafasi ya kuotea, akifunga itakuwa goli.
Video Assistant Referee VAR imekuja kusaidia baadhi ya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine mwamuzi na wasaidizi wake wanakuwa hawajaviona sawasawa ama vinakuwa vina utata. Moja kati ya vitu vyenye utata ama sheria yenye utata ni hiyo namba 11, sheria ya kuotea. VAR wakati mwingine inasema ni kuotea, lakini ukiangalia kwa jicho la kawaida sio kuotea, na wakati mwingine inasema sio kuotea, lakini ukiangalia kwenye jicho la kawaida mtu ameotea.
Tuachane na wale binadamu wanaohudumia hiyo VAR, kwa maana refarii aliyekuwepo kule ndani, yule assistant VAR ambaye anasaidia, ndiye atakayetueleza. Kwanza anaangalia kwa kutumia kitu gani? Anaangalia kule ndani kwenye ile screen ambayo amepewa, kuna mstari ambao anauchora, mstari ambao unauchora akisaidiwa pamoja na yule physician, yule mtaalamu technician ambaye yuko kule ndani, anamsaidia kuchora ule mstari ili kuonyesha kwamba yule mchezaji aliyekuwa katika nafasi ya kuotea. Unachora mstari kutoka mahali ambako mlinzi wa pili yupo au mpira upo na yule mchezaji ambaye anahesabika au anaonekana kwamba yuko katika nafasi ya kuotea. Ule mstari unapochorwa, yule mchezaji anaonekana dhahiri kabisa kwamba aidha ameotea au hakuotea. Ikiwa wako karibu mno, ngumu sana kutofautisha, basi kuna kitu wanasema triangular, ni kitu kama kamsalaba kanawekwa ili kuchora mstari ambao hauwezi kukosea huo mstari kichora na hiyo triangular ambayo ni ya umakini zaidi. Kwa hiyo moja kati ya vitu hivyo wale waliokuwa kule ndani kwenye VAR wanatumia kutokana na uharaka ambao watakuwa wanauona unahitajika kuufanya, kwa sababu wale kule ndani jambo moja kubwa sana ambalo wanasisitizwa kulifanya ni uharaka wa kufanya maamuzi, kwa sababu wakati wowote endapo VAR inatumika, basi iwe offside ya wazi, iwe isiyo ya wazi, iwe ya utata, isiwe ya utata, VAR lazima itumike. Kwa hiyo inapotumika, Tunaweza kuona kwamba offside mbona iko wazi, mbona assistant referee hanyoshi bendera? Anangoja maelekezo kwamba yule mtu aliyeko ndani lazima wakati wote offside zote zitakazotokezea lazima acheki, either kwa kupitia kucheki kwa mstari au kwa kupitia ile triangular. Moja kati ya hivyo atakachokiona hapa kinafaa atakitumia, ndipo atume message kwake kwamba ni offside au sio offside. Ndio maana tutaona kwamba inapotumika VAR, assistant referee anachelewa kuonyesha, kwa sababu inapokuwa kuna kosa linatokezea ndani, anachozungumza wenyewe wanazungumza maneno mafupi sana, yani hutakiwi kuleta story. Kwa hiyo neno analozungumza yule aliyokuwa kule ndani na huyu anasikia, anamwambia delay, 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 possible delay, delay, delay.
Delay, delay, delay. Tutarudi hapo kwenye delay, delay, delay. Baada ya muda mfupi tutarejea hapa. Hii ni runinga ya TFF. Kama ndio kwanza unafungua runinga yako, hii ni runinga ya TFF na tupo tunaendelea kupata elimu katika eneo la waamuzi, tukitazama sheria namba 11, sheria ya kuotea ambayo kwa namna moja ama nyingine video assistant referee VAR nayo imekuja kuweza kusaidia katika eneo hilo. Mkufunzi wa waamuzi Leslie Yun ndio niko naye hapa tukiwa tunaendelea kuitazama sheria hiyo. Tulikuwa tunaendelea kutazama pale ambako mwamuzi msaidizi anaambiwa chelewa, chelewa, chelewa.
Anaambiwa delay, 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 possible offside, possible offside. Maana yake subirisha, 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 kuna uwezekano wa kuwepo kosa la kuotea. Tafsiri yake ni hivyo. Kwa hiyo anapewa hayo maneno mafupi na yeye kweli anasimamisha au anaacha kunyosha flag yake, lakini wakati huo tutambue mpira unaendelea kuchezwa. Kwa hiyo inawezekana ilikuwa ni nje ya penalty area, ameambiwa delay, mpira wakati huo umepigwa, umeingia golini. Mpira unapokuwa umeingia golini, yule anakuwa amemaliza kucheck, huyu ameambiwa kwamba offside, ananyanyua bendera. Kwa hiyo tunaona mpira uko golini tayari umeingia, bendera inanyanyuka kwamba ni offside, goli halikuwa sawa sawa. Kwa hiyo hichi ndio kinachokuwa kinafanyika. Pamoja na hayo, mchezaji yule ambaye yuko katika nafasi ya kuotea, endapo kabla haja anakimbia kwenda kucheza mpira, lakini anapokimbia kwenda kucheza mpira hajaufikia ule mpira, yuko karibu, anafanyiwa madhambi kabla yeye hajaadhibiwa kwa kosa la kuotea. Kosa lile la alilofanyiwa, madhambi aliyofanyiwa ndiyo yatakayoamuliwa na referee. Lakini endapo mchezaji huyu ambaye yuko katika nafasi ya kuotea anakimbia kwenda kuucheza mpira, tayari akiwa anaadhibiwa kwa kosa la kuotea, hapo hapo anafanyiwa madhambi yawe makubwa kadri itakavyotokezea.
Kuotea.
Kama kutahitajika kadi kwa yule aliyefanya hiyo rafu, atapewa ile, itaadhibiwa hiyo rafu kwa tukio lililofanyika, lakini huyu ataadhibiwa kwa lile kosa la kuotea, ndilo litakalochukua hatua kwenye kuanza mpira.
La kuotea. Kwamba kosa liko pale pale.
Hatutakwenda kosa lake la kuotea liko pale pale, madhambi aliyofanyiwa yataadhibiwa kwa ukubwa wake, kama inahitajika yellow card, kama inahitajika red card.
Liko pale pale. Kwa ukubwa wake.
Lakini huyu mpira bado utaelekea kwa huyu aliyefanya kosa la kuotea, kwa sababu lilitangulia kabla ya lile kosa lingine, kinyume cha pale mbele ambapo nimesema kwamba kama kosa lile litakuwa la kuotea halijaadhibiwa, bali limetangulia lile kosa, madhambi aliyofanyiwa yatatangulia, kosa la kuotea litakuja nyuma.
Alifanya.
Hivi vitu vyote lazima watu wao wanaelewa hivyo.
Kwa maana unataka kusema kwamba kosa la kwanza la kuotea, kosa la pili amefanyiwa madhambi.
Ndio.
Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba aliyefanya madhambi ataadhibiwa kwa kufanya madhambi, kama iwe ni kadi ya njano au kadi nyekundu, lakini mpira bado utawekwa Upande wake ndio utapiga kuelekea kwa yule ambaye ameotea.
Madhambi yake au nyekundu. Kwa yule ambaye amefanya kosa la kuotea, kwa sababu ndio kosa lililotangulia. Hapo tunazungumzia makosa yaliyofanyika kwa wakati mmoja, makosa mawili kwa wakati mmoja. Kuna kosa la kuotea na kuna faulu imefanyika ndani yake.
Na hiyo ni sehemu ambayo wakati mwingine inaleta utata pia kwamba watu wanaona kwamba ameadhibiwa kwa madhambi aliyoyafanya, lakini yeye mwenyewe huyo huyo mpira hauendi kwake, unakwenda upande mwingine.
Kwa nini mpira huendi kwake? Yes.
Umetusaidia vizuri, elimu nzuri sana. VAR ina nafasi gani kwenye eneo hilo la sheria namba 11?
VAR kama VAR ipo kwa ajili ya kusaidia waamuzi, haifanyi makosa. Makosa watafanya wale wanaoangalia. Kwa hiyo na sisi tukitazama tusiadhibu maamuzi yanayotokezea, tuadhibu kutokana na VAR kwa sababu inaonekana, wote tunaona. Kwa hiyo tuchukulie kile ambacho kinasema kwenye VAR, na ni mara chache sana kuona swala la offside linaamuliwa vinginevyo, lakini msaada wa VAR uko mkubwa kupita kiasi kwenye kusaidia kusema kwamba mtu yuko katika nafasi ya kuotea au hayuko katika nafasi ya kuotea. Pana utata tu upo mkubwa endapo mkono unaonekana ndio upo katika sehemu ya kuotea, kwa sababu ya kutofautisha kati ya mkono unapoishia na mkono unapoanzia kwa kuadhibiwa.
Wote.
Wapi mkono unatakiwa kuadhibiwa? Ni chini kidogo ya hapa bega, hapa unapoanzia hapa chini. Kwa hiyo endapo kipande cha hiki juu kitakuwa kiko katika sehemu ya kuotea, huyu mtu ataadhibiwa. Lakini ukiwa chini ya sehemu hiyo, huyo mtu hataadhibiwa. Hii miguu na mwili na kichwa hailetagi utata, lakini utata uko kwenye mkono.
Na wakati mwingine unaona kwamba eneo kubwa la mkono ndio liko kwenye eneo la kuotea, lakini hakuna
Ewa, maamuzi yanayochukulika ya kuonekana kwamba mchezaji ameotea.
maamuzi yanayochukulika. Lakini wakati mwingine unaona kwenye mguu ni kasehemu kadogo sana ambako kamezidi, lakini inachukuliwa kwamba ameotea.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa. Kwa namna moja ama nyingine tunasema kwamba VAR imekuja kwa ajili ya kuleta msaada kwenye baadhi ya matukio. Inachukua muda gani VAR kuweza kusema kwamba hapa tunaweza kurudia kusema kwamba hili ni kosa? Kwa maana ndani ya dakika moja mwamuzi anaweza kuitwa akaambiwa bwana, ile ilikuwa ni offside wakati mpira umekwisha anza, ama ni zaidi ya muda huo, ama ni pungufu ya muda huo.
Haukuwekwa muda maalum. Haukuwekwa muda maalum kwa sababu wanaohudumu wanakuwa ni watu tofauti tofauti, na kila mmoja ana uharaka wake. Tunaweza kuona tukaweka neno pale tukio, tukiwapa watu sita waandike kwa wakati mmoja, yupo atakayekuwa wa kwanza na yupo atakayekuwa wa mwisho. Kwa hiyo hata kwenye kucheki hivi, kuna mwingine anaangalia lakini kujihakikishia inamchukua muda, na mwingine anafanya haraka. Pamoja na mazoezi wanayofanyishwa, pamoja na experience ambayo anakuwa naye baada ya kuwa ameanza kufanya kazi, wanasema vile vile kwamba atumie njia anaiona kwake nyepesi ili kuleta uharaka na kutopoteza muda. Kwa hiyo element au kigezo cha kutotumia muda mrefu, kila mmoja anayekuwepo anakuwa nacho kichwani kwamba ajaribu kadri atakavyoweza kutumia muda mfupi kadri inavyowezekana. Ndio maana wale technicians wanaokuwa ndani wanajaribu kuleta picha ambayo iko sahihi zaidi kwa wakati, kwa sababu anakuwa na picha labda kamera ziko 4, anaangalia kwa haraka. Ndio maana tumezungumza mara ya mwisho tulipozungumzia kuhusu VAR, ubora wa mtu anayekwenda yani elimu na ubora anayokuwa nao mtu anayekuwepo kwenye VAR kuhusu habari ya picha, kwamba anatazama katika zile picha 4 alizokuwa nazo pale mara moja, ipi mzuri zaidi kuliko zote ambayo inaweza kusaidia. Kwa hiyo anaiweka hiyo ya kwanza kabisa ili kuweza kupunguza matatizo. Ikiwa ile wale walioko ndani anasema kwamba hii sioni vizuri, basi ndio atamletea picha zingine na nyingine na nyingine, lakini ya picha ya kwanza kabisa inakuwa picha bora inayoonekana ambayo itapunguza matatizo ili kuifanya kazi ya huyu anayehakiki ili iwe ya haraka. Tukumbuke tumezungumza kwamba wale technicians hawawezi kushauri huyu assistant VAR. Yeye anafanya baada ya kufanya maamuzi kwa kutokana na picha aliyokuwa nayo, na afanye maamuzi ya kumshauri referee.
Lipo tukio nimewahi kuliona, goli limefungwa, mpira umewekwa kati kwamba ni goli, umekwisha anza tayari ukiendelea kuchezwa, lakini VAR ikamuita mwamuzi kwamba kulikuwa kuna offside na ikarudiwa kweli, ikaonekana ni offside, aka cancel lile goli, akasema kwamba sio goli, weka pale, ni mpira wa kuotea.
Sijui ni mpira ulikuwa unachezwa nchi gani au mahali gani au kwenye mashindano gani.
Ilikuwa ni Hispania.
Kwa hiyo inategemea na hizi ni kanuni ambazo wao wameziweka kuhusiana na VAR wanapotumia, kwamba endapo itabainika kwamba kuna kosa ambalo lilifanyika, muda ulichukua muda kutazama mpira ukaendelea na ukaanzishwa tena, wanaweza kurudia. Lakini kwa mujibu wa sheria za FIFA, refari akishaanzisha mpira, kosa ambalo lilitokezea huko nyuma, so long as au ili mradi ameanzisha tena mchezo, hawezi kurudia kwa nyuma. Kwa hiyo anaweza kurudi nyuma endapo tu mpira hajauanzisha tena.
Haujaanza
Hii ndio FIFA wanavyosema. Lakini hata hiyo VAR mahali ambako inatumika, tulizungumza kwamba inatakiwa kuwe na contract, pamoja na sheria za FIFA zipo, lakini nchi husika au mashindano husika wanapoingia makubaliano na watu wa VAR, wanaainisha kwenye mkataba mambo ambayo watatakiwa kuyaonyesha na watayaonyesha kwa namna gani.
kwenye mkataba.
Kwa hiyo ina maana kwamba kwa ligi ya Hispania kama unavyoeleza ndivyo ilivyokuwa. Ina maana katika makubaliano yale waliyoweka wameweka kwamba VAR wataendelea kuangalia hata kama refari ya mpira ameanzisha tena, na pale watakapohakiki na kuona kwamba kosa limefanyika watarudi tena kwenye maamuzi ambayo VAR wamesema. Hiyo itakuwa sasa ni kanuni za mashindano husika na si sheria.
Asante. Asante kwa elimu ya eneo hilo la sheria namba 11 ya kuotea, lakini namna gani ambavyo VAR pia inatusaidia. Naam, kama ambavyo nimekwambia, huyo ni mkufunzi wa waamuzi ambaye pia ni mtathmini wa waamuzi wa CAF Leslie Liunda, ambaye ametupa elimu kubwa katika eneo la sheria namba 11, sheria ya kuotea ni namna gani ambavyo inafanya kazi, lakini namna gani ambavyo video assistant referee VAR inavyoweza kucheza katika eneo hilo la sheria namba 11, eneo la kuotea. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, mwenzangu ambaye ni producer wa kipindi hiki ni Innocent Okama. Tukutakie Idi njema.